Mkoani Mbeya tuliwakamata Henry Shao mwenye umri wa miaka 36 na Veronika Samumba mwenye miaka 31 wakiwa na biskuti 241 zilizotengenezwa kwa bangi. Watajwa ni wahandisi na wafanyakazi wa kampuni binafsi ya ujenzi za HSS Engineering Company Limited na JIC Company Limited za jijini Mbeya. Baada ya upekuzi eneo la mtaa wa Forest, watuhumiwa walikutwa na vifaa wanavyovitumia kutengeneza biskuti hizo na kueleza kwamba wateja wao wakubwa ni wahandisi na vijana wa vyuo pamoja na mtaani. Hawa tuliowakamata ni wahandisi, wameajiriwa kwenye kampuni binafsi tulizozitaja, na tuliwakuta wakisambaza hizo biskuti wakiwa nazo wanauza kwa watu mbalimbali wakiwemo vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa mtaani pamoja na wahandisi wenzao wanaofanya nao kazi. Lakini baada ya kuwakamata na kwenda kwenye wanakoishi, tukabaini pia wanavyo vifaa vinavyotumika kutengeneza biskuti hizo za bangi. Unajaribu kuona hawa ni wahandisi, ni wasomi, lakini wanadiriki kuharibu ndoto za vijana wengine kwa kuwauzia bidhaa za bangi, kwa kuwauzia hizi biskuti za bangi, ambapo wao wangekuwa wanavuta hizo bangi au wangekuwa wanakula hizo biskuti za bangi, wasingekuwa wahandisi. Lakini wao wenyewe wanatengeneza, lakini hawatumii. Lakini wana watoto, lakini watoto wao hawatumii, lakini wanaenda kuwauzia watoto wa wenzao. Uone jinsi gani tamaa ya fedha inavyosababisha watu kuharibu watoto wa wenzao wakati watoto wao wenyewe hawatumii zile biskuti. Na sidhani kama kuna mtu yoyote au Mtanzania yoyote ambaye anaweza kukubali mtoto wake kulishwa dawa za kulevya wakati mzazi yule yule anayetengeneza mtoto wake mwenyewe hamlishi. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane, tuhakikishe kwamba watu kama hawa tunawapiga vita, kwa sababu wanaharibu watoto wa wenzao, wanaharibu vizazi vingine, lakini kizazi chao wanakilinda kuhakikisha kwamba hawatumii ile bidhaa ambayo wao wenyewe wanaitengeneza nyumbani kwao. Na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao watajihusisha na biashara dawa za kulevya, lakini pia utengenezaji wa biskuti, ambapo imeonekana kama ndio njia rahisi sasa hivi ya kuweza kusambaza bangi kwa kutumia biskuti.